Wenye dhambi nao watasimama mbele ya wokovu, hao watahukumiwa sawa sawa na matendo yao.
Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Wenye haki nao watasimama mbele ya wokovu, hao watahukumiwa sawa sawa na matendo yao.
Heri wamtumainio Bwana.
Shalom, shalom, na wasalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Apewe sifa Mwokozi. Nimeokoka situpu jana kwa sababu narika dabait na nali glory sai. Haya, tuamini na tuombe. Tazama uzima huu mimi nimewapa, kwa kuwa wewe Baba ulinipa uzima huu, nami nimewapa uzima huu, ili kila atakayeupokea awe na uzima nafsini mwake kama mimi nilivyo na uzima nafsini mwangu. Kwa kuwa yote yote yatokayo ndani yangu yalitoka kwako, yakaja ndani yangu, nami nayatoa ndani yangu na kuwapa hawa wote wenye mwili, wakapate kusadiki ya kwamba habari hizi zitawafikisha katika ufalme wa mbinguni. Wote wenye mwili watakaoujilia msalaba wangu nitawaokoa, nitawasamehe, nitawatakasa. Japo dhambi zao zikiwa nyekundu kama theluji, nitazisafisha, nazo zitakuwa safi kama sufu. Tazama nawaambieni habari ya siku za mwisho, habari ya nyakati za kuja kwake mwana wa Daudi, nanyi mtamwona mawinguni. Hakika kila yeye aliyejiandaa roho yake akajazwa na nguvu zangu ndani yake atamwona mwana wa Yusufu, naye atasema ya kwamba habari zangu ni za utakatifu, kwa kuwa yule mwana wa Mungu imempasa aje, naye awatwae ninyi na kuwapeleka nyumbani kwangu. Amani iwe rohoni mwenu. Habari zangu zikae ndani ya moyo wako, maneno yangu yakae ndani yako, nawe utapata kuokoka. Uokovu wangu uwe ngao na kigao chako, maana asiyeokoka hakika hatauona ufalme wangu. Asiyejitwika dhambi zake na kunifata, nikamtua huo mzigo wake, hata nistahili katika ufalme wangu. Neema yangu ipo kwa wale walioikubali, lakini apingaye ole wako, maana pia nyakati za Nuhu walipinga. Wengine walimuhurumia Nuhu. Kwa nini Nuhu anajitaabisha kwa kujenga safina? Na miaka ambayo tumeishi ni mingi, kwani Mungu wa Nuhu haji kuiangamiza dunia? Lakini wadhanipo kuna amani katikati yao, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla. Wadhanipo kwamba watakula na kunywa, ndipo uchungu na machozi viwajiavyo. Watu wa kizazi cha Nuhu walidhani ya kwamba Nuhu ataaibika milele, lakini mwishowe wao ndio walioaibika milele, kwa kuwa aibu ya wenye dhambi imefika. Wale wanaoenda makanisani lakini wamepungukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wamepungukiwa na elimu yangu takatifu. Wao sio wanangu, maana mwanangu ni sharti aishi mapenzi yangu, kama vile mimi niishivyo mapenzi ya Baba, nanyi ni lazima mkaishi mapenzi yangu, kwa kuwa mimi na Baba hamna tofauti. Maana Baba yu ndani yangu, nami ni ndani yake, nami na Baba ni umoja, maana mimi ni mtu mmoja. Aseka la kaida titiresaya. Wengi katika makanisa ya nyakati za Nuhu walisema, Nuhu, mbona hujasoma maandiko mahali ambapo yamesema Mungu ni upendo? Haujasoma mahali Mungu aliupenda dunia? Nuhu akawaambia, huyo huyo Mungu ambaye mnasema aliupenda dunia alinijilia na kusema na mimi. Nuhu, Wakati wanadamu wanamdhihaki Nuhu, Mungu anazungumza na Nuhu. Nuhu anatoka sehemu ya kudhihakiwa, akirudi nyumbani anasikia, Nuhu, nataka ujenge safina, zidi kutengeneza, maana ninakuja kuiangamiza dunia, na wale watakaokubali kuandamana nawe, hao ndio watakao okolewa milele. Nuhu anaenda kuambia, Mungu amesema njooni tujenge safina wote, kisha tutaingia na kuokoka na gharika. Wanamdhihaki Nuhu, wanamwambia Nuhu, umechanganyikiwa, umekunywa mvinyo mpya. Nani aliyekuambia Mungu ataigaragisha dunia nzima? Hayo maji ya kuua dunia nzima yatatoka wapi? Mbona Nuhu ni kama umechanganyikiwa? Nuhu anarudi nyumbani amedhihakiwa, amevunjwa moyo. Tena sauti ya Bwana inamjilia Nuhu, Nuhu, nenda katika kijiji kingine mbali na hicho ulichohubiri wakakudhihaki. Nenda kawaambie waje mjenge safina, nao wataokolewa. Nuhu ndo huyo anatembea. Nuhu anazungumza nao, wanadhihaki. Wanasema, Nuhu, sisi tunamwabudu Mungu. Nuhu, kanisa letu tunaomba sana. Nuhu, kanisa letu tunaimba sana. Nuhu, sisi ni watakatifu. Nuhu, nabii wetu anatupa ni mafuta ya upako. Nuhu, nabii wetu ana nguvu sana. Nuhu anasema, Mungu wa mbinguni ameniambia. Wanamwambia sio Mungu, ni akili yako Nuhu. Nuhu anavunjika moyo. Tena akarudi nyumbani. Tena amekaa, sauti ya Bwana ikamjilia. Nuhu, Bwana sema na mimi, nenda tena kijiji kingine. Tena Nuhu anaondoka, wanadhihaki. Yaani Nuhu alibaki tu na familia ya Nuhu ndiyo iliyomsikiliza peke yake. Katika makanisa yote yalimkataa Nuhu. Walidhani wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, kumbe wamepotea. Maana njia za wanadamu zionekanavyo ni salama, ni njia za mauti. Ujionapo mtakatifu, Mungu akuona mwenye dhambi. Jifunze kuyaangalia mambo kama Mungu aangaliavyo. Ndio maana Biblia ikawaambia kwamba msihukumu hukumu ya macho, bali hukumuni kile kilicho ndani ya roho ya mtu, yaani hukumu ya neno la Mungu. Maana neno la Mungu linajua kilicho ndani ya roho ya mtu, hata kama huoni, neno linaona. Maana giza na nuru vyote machoni pa Mungu ni sawa. Jinsi ambavyo Mungu anaona gizani ndivyo jinsi ambavyo Mungu anaona nuruni. Nuru na giza vyote machoni pa yeye niko ambaye niko ni sawa. Haleluya! Kwa hiyo wanaodhani wameokoka katika masinagogi yao, mchana mnatenda mema, usiku mnatenda machukizo. Unajificha washirika wenzako ukienda kutenda dhambi. Unadhani Mungu hakuoni, Bwana hakuona wewe mwanadamu. Unajidanganya. Haujasoma Biblia yako mahali ambapo imesema msidanganyike. Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda kwa uharibifu utavuna uharibifu. Yaani Mungu hadhihakiwi. Mungu hadanganyiki. Mnajidanganya nafsi zenu wanadamu. Kwa nini ushindwe tu kuokoka vizuri? Ni kiungo kipi kwa mwili wako kitapungua ukiokoka vizuri? Ni hasara gani utaenda? Ninyi mmeokoka vibaya, ndio maana mnaona Mungu sio msaada.
Ndio maana ukiambia mtu sasa hivi Mungu ameniambia, sauti ya Mungu imeniambia, atashtuka kwa sababu amemzoea Mungu Zumbukuku, amemzoea Mungu wa Binuwasi, amemzoea Mungu wa Binuwasi, amezoea Mungu Zumaridi, kwa sababu Kurani inasema Allah alisema hawezi kumsaidia mtu, pengine watu wamsaidie yeye. Subhana wa taala, Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu ni kama wanaabudu subhana wa taala Mwenyezi Mungu, kwa sababu huyo Mwenyezi Mungu hakusaidii, pengine wewe umsaidie tu. Allah huwa hawasaidii waja wake, amesema kwenye Qur'ani yake. Kwa hiyo ni kama Wakristo mnaabudu Allah, maana Allah ni shetani. Keri Mosaida. Nimesema waziwazi, Uislamu wanaabudu shetani, nyumba ya majini. Nyinyi mnadhani naogopa mashehe? Nijaribuni muangamie. Na waambieni habari njema za uokovu wa roho yenu. Hakuna siku Muislamu ataingia mbinguni, wala hakuna pepo huru ya Uislamu. Ni jehanamu ndio pepo huru yenu. Haleluya. Omba msamaha, siku zimefika, ala utasamewa dhambi na kuhurumiwa. Ala kaburi ni nyumba yako ya maisha, utasamewa dhambi na kuhurumiwa. Yaani Waislamu wanamwamini shetani vizuri sana. Ingekuwa Wakristo wanaamini hivyo, dunia hii ingetiishwa chini. Dunia hii ingekuwa chini ya miguu ya mwana wa Mungu aliyesulubiwa. Lakini kwa sababu ninyi wenyewe ni waongo kwa nafsi zenu wenyewe. Mjaa wa Allah anasema, omba msamaha, siku zimefika, ala utasamewa dhambi na kuhurumiwa. Ala ala ilahi, Mola wa Jalali amekanusha uongo na kutenda dhambi. Ndugu wenzangu Waislamu, mzingatie, huo ni uokovu kutoka jehanamu. Yaani Waislamu wanaonekana arranged than you, lakini Waislamu wanaabudu shetani. Yaani mimi namwambia Muislamu yoyote, Muislamu hawezi ingia mbinguni. Waislamu wanaingia tu pale jehanamu ambayo wanaikataa. Ndio maana kushauri, Mungu alikuumba peke yako. Ukizaliwa toka tumboni mwa mama yako, hukuwa Muislamu, hukuwa Mkristo, ulikuwa mtoto. Kwa hiyo huyu mtoto kitu alichohitajika kukuwa nacho ili ampendeze Mungu na mwisho baada ya yote aenda akaishi na Mungu mbinguni, huyu mtoto alihitajika afundishwe utakatifu. Mungu hakumuumba Muislamu ama Mkristo. Hakuna dini ya Mungu hapa, hata Wakristo so Mungu. Ndio maana Wakristo Freemason, kuabudu shetani, ushoga ziko ndani ya makanisa ya Kikristo. Kwenye misikiti hakuna. Ushai muona mwanasiasa akiingia msikitini kupiga siasa? Hakuna. Kwa sababu Waislamu wanamuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu shetani. Lakini ninyi shetani na shetani, nile tu shetani ameweka wa serious ili kuwavuta nyinyi. Maana Uislamu ni ushetani wa ndani sana, na mashehe wanajua ninachokisema. Ninyi wa Kristo, wanasiasa wanakuja, watu wanapigana kanisani. Sasa mnataka dunia iwaoneje? Ni kama muda kidogo umepita. Citizen wanaeka kwenye news, kanisa la SDA la Kisii wamepigana kanisani, watu wameumia na kujeruhiwa. Kanisa mnapigana, you worship a stupid God. Kanisa la SDA, kanisa la Sabato.
Wanapigana, alafu mnajidai Mungu wako hapo. Mungu yupi yako hapo? Mungu wa vita? Huyo ni Mungu mjinga. Mwambieni, mkimwona mwambieni nimesema ni mpumbavu na niko hapa niliko. Ndio maana Mungu SDI huko ni tuwimbo tuwimbo tu twa ukaba kaba tu, lakini Mungu hakuna. Mimi nililelewa, nimekuwa mdogo katika kanisa ya Sabato, lakini haikuwa Sabato ya SDA hizi za upumbavu hizi, lakini walikuwa na misingi ya Sabato. Kwa hiyo nasema nachokijua, hakuna Mungu SDA. Haleluya. Sasa utajuaje watu wa dunia? Nani ashaimuona mwanamke wa Kiislamu amevaa trouser longi ya mwanamme, amevaa vazi limpasalo mwanamme, anaingia ndani ya msikiti? Nani ashawaiona? Hebu sema msikiti hata mmoja ambao ulimwona Muislamu amevaa nguo za kuminya zinaonyesha maungo akiingia ndani ya msikiti. Kwa nini ninyi? Sasa ninyi na Waislamu ni tofauti. Hata Waislamu wanaonekana wana tabia nzuri kukuliko. Mko tofauti. Mtu amevaa nguo inaonyesha viungo vya mwili wake anaingia bar. Wewe umevaa inaonyesha viungo unaingia kanisani. Can you use common sense? Huyu wa bar ameenda kulewa, ameenda kuwa msherati katikati ya washerati wenzake. Hawa ni washerati wanatenda usherati mbele za Yesu Kristo. Hawa wanatenda usherati mbele ya nyimbo za kidunia na miziki ya kidunia. Lakini hawa wanatenda usherati mbele ya Yesu Kristo wa Nazareth. Shame on you. Useless generation. Useless religion. I know this preaching one day will be used against me. Haya mahubiri. Najua kuna siku moja haya mahubiri yatatumiwa dhidi yangu. Aidha kunifunga ni gerezani, yatatumiwa kotini kwamba ona alivyosema. Narudia, Christianity is a useless religion. Islamic is a demonic religion. That is the religion that worships the devil. Waislamu wanaabudu shetani. Wakristo wanaabudu shetani. Wamechanganyikiwa. Kwa sababu mimi siogopi. Ni kwa sababu bado sijatoa makucha yangu nikaonekana mimi ni nani. Lakini mimi nasema ukweli wazi. Anywhere, any place. Ukweli ni ukweli. Ukifa ndani ya ukweli una furaha sana. Hakuna anayeogopa kufa. Hakuna anayeogopa kufa. Raise aside. Ukweli wangu ukiniua na furaha sana kuliko uongo, uongo ambao ni wa kifahari uniue. Heri nife kwenye jumba la matope limetoboka toboka, nikihubiri utakatifu, nikisema ukweli, kuliko nifie kwenye jumba la kifahari nikihubiri uongo na nikisapoti uongo, nikisapoti dhambi. Dhambi ni dhambi tu. Dhambi isipakwe mafuta ikaitwa utakatifu. Wakati wana dada wanaingia kanisani, wakati wanadada wanaingia kanisani wamevaa hivyo, ni tabia gani? Mbona mnafanya Yesu Kristo anaonekana ni msherati? Yesu sio msherati. Alikuwa mwanamume lakini mpaka alivaa kanzu ndefu na joho. Alijifunika mpaka hapa. What are you saying? Mnaenda makanisani kuonyesha mitindo ya kusuka, wakati ndugu zenu Waislamu wamefunika hijab. Use common sense. Sema Waislamu ni dini ya ukweli. Na wakataa kabisa, na hakuna siku nitakuwa Muislamu maisha yangu yote. Wala hakuna siku nitakuwa Mkristo. Naandaa dini inaitwa dini ya utakatifu. Dhambi haitajwi katikati yetu. Ukweli ni ukweli, uongo ni uongo. Tusifiche ukweli. Afichaye dhambi zake Hatimaye hatapata kibali. Afichaye dhambi zake ataangamia. Huwezi kuficha dhambi kwa kuambiwa utabarikiwa na kufanikiwa kwa kunyweshwa mafuta ya upako. Lazima tukatae kuuza mafuta ya upako, wala mafuta ya upako kanisani ni dhambi. Haleluya. Biblia imesema wapi mafuta ya upako imetumiwa? Watasema kwamba Yakobo alisema kupakwa kwa kidonda. Kwa hiyo aliye na kidonda anapakwa. Wewe mwenyewe uchukue kidole chako, uchukue mkono wako uende upake kwa kidonda hicho. Ndio tujue umeitwa na Mungu. You are called to serve. Hata ikuwe inanuka, we paka, tengeneza hicho kidonda upake hapo kanisani. Huwezi kwa sababu hujaitwa na Mungu. Unajitukuza tu. Oh, Yesu Kristo ametenda. Hajatenda, ni shetani. Shetani amevaa jina la Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Allah. Lakini pia shetani zaidi ya yote pia akachukua jina la Yesu Kristo. Watasema Yesu amenisaidia, nionyeshe amekusaidia wapi? Ama ni kuchanganyikiwa tu. Sema amekusaidia nini? Yesu amenisaidia, amenipa kazi. Nionyeshe kwa Biblia nani alishawahi kusema Yesu amempa kazi? Yesu wa Biblia kupeana kazi? Yesu wa Biblia kupandisha watu cheo? Yesu wa Biblia alisema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, kisha yote mtazidishiwa. Kwa hiyo huyo ni nani? Kwamba Yesu amenisaidia, Yesu amenipa ndoa, na uko kwenye ndoa ya pili. Kwa hiyo Yesu Kristo wa Biblia alikataa usimwache mke wa ujana wako. Wewe sasa hivi uko na mke wa tatu, alafu Yesu amekusaidiaje? Ni Yesu mgani huyo? Yesu wa Biblia sio hivyo. Yesu hajawahi tenda dhambi. Kwa nini mnamjaribu Mungu? Kwa nini mnamdhalilisha Mungu wa mbinguni? Yesu amenisaidia. Wapi? Wapi? Ama ushuhuda wenu ni wa kutunga? Ndio maana Biblia ikasema ninyi mnaenda kwa waganga na wapiga nondo, kisha mnakuja kunishuhudia mimi ndio nimetenda. Shetani anakutendea. Hapa nionyeshe Paulo alitembea kote kote. Kwanza musije mnaweza sema akina Petro nini? Paulo ndo alitumwa kwetu sisi watu weusi na wazungu ambao sio taifa la Israeli. Kwa hiyo Paulo aliambiwa yote ambayo tunastahili kuyafanya. Nionyeshe mahali ambapo hata pamoja ambapo Paulo alisema mtabarikiwa na kufanikiwa na ujinga yote hiyo. Wanasema kwamba Paulo hakutumia vitambaa. Unasema maleso yaliyofungwa kwenye mwili wa Paulo ndio mtu alichukua na akasafiri akaenda akafunika mgonjwa na akapona. Kwa hiyo Ezekiel avae hizo vitambaa vyote. Biblia isitafsiriwe uongo kisha mtupoteze. Lazima kama umejua Mungu akutumii kuhubiri, afadhali lako lisiitwe kanisa na usitumie jina la Yesu. Tumia jina lako mwenyewe. Tumia jina lako mwenyewe kisha tengeneza Biblia yako, kisha jiite Mungu. Lakini Mungu wa Biblia aache kuchafuliwa na watu walio na tamaa ya kuwa matajiri, watu walio na tamaa ya kuendesha magari makubwa makubwa. Mhubiri yoyote aliye na ndoto ya mali za dunia hatoki kwa Mungu. Mhubiri yoyote ambaye yeye kutwa mchana na usiku anahubiri kuhusu pesa, magari na kufanikiwa hatoki kwa Mungu. Angalieni dhambi za juu tu. Ukimwona mhubiri amenyoa hairstyle, sio Mungu. That is not holiness. Biblia imesema vizuri katika Mambo ya Walawi ya kwamba mhubiri yeyote, kuhani ni mhubiri. Mhubiri yoyote anayesimama juu ya madhabahu, kwenye madhabahu, asinyoe denge kichwa chake wala asichonge pembe za ndevu zake. Haleluya. Mambo ya Walawi 17:27. Ni wazi, msinyoe denge pembe za vichwa vyenu. Alafu unaona mhubiri amenyoa na amefanya hivi. Sasa Mungu gani ako hapo?
Unaweza niambia ni Yesu ako hapo? Hata anene kwa lugha, ni Yesu ako hapo? Pia angalieni mabibi wa wahubiri, wanawake wa wahubiri, unamwona amesuka nywele. Yesu mgani ana tabia mbaya hivi? Ni mjinga huyo Yesu. Yesu mgani ana tabia hivi? Yesu wa mbinguni hayupo hivyo. Haleluya, glory masi. Napasua ukweli bila kuogopa chochote. Unaona tu Ng'ang'a amenyoa hairstyle na Biblia imekataa, alafu unadhania Ng'ang'a ako na Mungu. Ndio najua sasa hivi dunia inateseka sana, na dunia ipo kwamba Mungu yoyote atakayetusaidia ndo Mungu. Haya, umeenda kwa Ng'ang'a umesaidika ni? Si kupatiwa tu motivational speaker. Alafu unaangalia mke wa mchungaji unamuona ako na makeup na sasa ni nini? Mungu amesema aje? Huyu mchungaji anaishi na kahaba. Maana anasema aliyeungwa na kahaba ni kahaba. Kwa hiyo kama mchungaji anajifanya I am a holy, hajanyoa hairstyle, mnamuona anajifanya fanya hapo mbele, angalia bibi yake. Ukimwona bibi yake amesuka nywele ako na makeup, na unajua kwamba kahaba, mtu akitumia makeup ni kahaba tu, ni a prostitute. Hata akisuka nywele ni kahaba. Nini kilichokusukuma kusuka? Ni nini kilichokufanya haupendi nywele yako uliozaliwa nayo? Ni nini kilichokufanya uso wako paka upake pake mirangi? Ukimwangalia unajua huyu ni kahaba. Yezebeli aliitwa Yezebeli kahaba kwa sababu gani? Kwa sababu ya nywele alizosuka na mapambo aliyojipaka. Kwa nini Mungu alimchukia Yezebeli mke wa Ahabu? Ni kwa sababu mke wa Ahabu alikuwa anaabudu mungu wageni ambayo ni makeup na hizi manywele, hizi mapisi, braided hair, nywele bandia. Ndio maana Yehu alipomwangalia, Yehu aliyejawa neno la Mungu, mtu wa Mungu wa kweli, alipomwangalia akamwona kama kinyago, akasema na auawe. Ndio venye Mungu anawaangalia makanisani. Unadhania ukienda na makeup, ukienda umevaa nguo zimekufinya, nguo zinaonyesha maumbile yako, ndio Mungu anafurahia. Mungu anaangalia huyu mjinga ningemwangamiza. Paulo anasema tunaishi kwa rehema za Mungu tu. Mungu anatuvumilia, tunaishi kwa uvumilivu wa Mungu. Petro anasema ya kwamba dunia ya sasa imewekwa akiba kwa kuangamia kwao, kwa kuangamia, kwa kuteketezwa kwa moto na kuangamia kwao wale ambao, na kwa kuangamia kwao wale ambao wanatenda maovu kama wewe. Biblia imesema mwanamke asijipambe kwa mapambo ya nje, kwa kusuka nywele, bali ajipambe kwa ndani kama wanawake wa Biblia. Wewe unadhani Miriamu Magdalena alikuwa na tabia kama yako? Alafu tutaingia mbinguni, utaishi na yeye wakati yeye hakutumia makeup, wewe unatumia. Mbingu gani utaenda? Ama unaabudu majini? Pengine unaabudu, huyo sio Yesu. Yesu nayemjua ni mtakatifu. Yesu nayemjua hapendi dhambi. Ndio maana vikanisa vidogo vidogo hivi vya mikanzu mikanzu hivi vinavaa kanzu. Hivi vidogo vidogo vya Nairobi hivi ni vihubiri vya njaa hivi. Ndo utaviona vinaruka ati Roho Mtakatifu akishuka katikati ya dhambi inafaa alie. Ukiona mtu mko kanisani, kanisa yenu ikoko kidogo vizuri, mtu akijazwa na Roho Mtakatifu anaanza kulia. Ni kwa sababu gani? Unaanza kusikia ananena kwa lugha, machozi yakimtiririka. It is because of the sin. Mungu anawahurumia. Ndio maana hakuna nabii anaweza kusimama katikati ya nchi ya Kenya, Tanzania, wapi, akasema na ijulikane Mungu wangu yuko, alafu afanye contest, atuite Kasarani, aseme ya kwamba mbona watumishi wa kizazi hiki hawana majibu kwa wenye dhambi. Mwenye dhambi anauliza, mnaabudu Mungu gani? Mungu wenu yuko wapi? Hamwezi kumuonyesha kwa sababu maisha yako ndo maisha yake. Atakwambia, angalia mimi nimevaa trouser, angalia nimesuka. We umevaa umesuka, Mungu wako ako wapi?
Sinadhani mimi nafaa nibadilishe hizi tabia na kuliko nibadilishe niokoke. Lakini wewe unasema umeokoka na una tabia kama zangu. Where is your God? Mungu wenu ni kuuza tu anointing oil? Mungu wenu ni kuwauzia tu watu vitambaa? Mungu wenu ni ujinga. Ndio maana serikali hii hata ikitaka kufunga makanisa inafunga inavyotaka, kwa sababu you don't have God. Hamuna Mungu. Mungu wenu mkiwa naye ni mjinga. Ni kama mwenye Elia alisema yuko chooni. Mungu wenu yuko chooni ama ameenda dukani? Mungu wa Baali ndo huyo. Maana Yezebeli alikuwa mwanamke wa Baali. Maandiko yanamsema kwamba Yezebeli ndiye alileta miungu na manabii 400 wa Baali ndani ya taifa la Israeli. Yezebeli alikuwa na tabia gani? Tabia ya makeup. Kwa hiyo kanisa ambalo lina makeup linaabudu Mungu wa Baali. Huyo ni Baali, sio Mungu wa mbinguni. Yezebeli alikuwa anasuka nywele. Kwa hiyo kanisa ambalo waumini wanasuka nywele, watu wanaenda kanisani wamesuka nywele, huyo ni Mungu Baali. Yezebeli alikuwa anavaa nguo za kuminya, alikuwa anavaa nguo za kuonyesha viungo vyake. Kwa hiyo mwanamke yeyote anayevaa nguo za kuonyesha viungo vyake inamaanisha ni Mungu Baali anaabudiwa hapo. Haleluya. Shetani nimewaambia anajua utakatifu na dhambi. Ni huruma sana. Ni huruma sana. Ndio maana unaona Mkristo, jamani Mungu wangu Mkristo. Ndio maana unaona Mkristo anasimama mbele ya Muislamu, yaani wamechanganyikiwa. Muislamu unapaswa kusilimu subhanahu wa ta'ala, shetani. Mkristo Yesu Kristo anasema shetani. Wapi Yesu wako? Amekusaidia nini? Nionyeshe. Ni kwa sababu we mwenyewe humjui Yesu, Yesu hakujui. Watu wengine hata mbinguni hamko. Hata mkiomba mbinguni hawasikii. Kwa sababu hakuna maombi ya dhambi yanapenya. Na waambieni, ndio maana unatoka kanisani, oh I believe and pray, amen. How sure are you? Wamekujibu mbinguni. Like, let me pray here. Let me demonstrate. Nataka kuombea mgonjwa ana kansa. Nataka kumponya. Baba, bless glory. Hallelujah. Hallelujah. Tayari Roho Mtakatifu, tayari heaven is connected with me. Naweza sema huyu ana typhoid. Mtakatifu, hallelujah, glory masi. Tayari heaven is connected to heal. Tayari mbingu iko tayari kumponya hii kansa. Lakini wewe, nakushukuru, asante Baba, wewe ni mtakatifu, thank you oh Lord. Alafu wanaomba kwa kizungu. Kitu ilikuja wazungu wakawadanganya kwamba kuongea kizungu ndo una akili nyingi, kwamba sasa ni kusoma, kama umesoma sana ndo Mungu anakupenda, ndo sasa Mungu anakusikia ukiomba kwa kizungu. Huyo ni Mungu mzungu. Huyo ni Mungu mzungu. Huyo ni Mungu Abraham. Oh, thank you, my Lord, my Father. I glorify your name, my Father. I exalt you, my Lord. You are wonderful, my Father. What? What are you doing? Kama nimekuwa campus university. Ama kweli Mungu awasamee wanadamu. Nimekuwa campus. Yaani mpaka sikutaka ku attend chapel. Nilikuwa na attend. Naweka tu mahubiri ya mtu yoyote tu, hata ushuhuda tu, hata YouTube nikaone tu. Kwa sababu watu tunaweka taji. Sasa degree ndo taji. Taji zetu chini, tunakusifu. Makucha iko tu hapa. Kazinzi kamevaa nguo iko hapa, mnaona tu mapaja mkiabudu. Kwa hiyo sasa tunaabudu ama tunaangalia mapaja? Mtu anasema kwamba wewe ni mzinzi. Hakuna. Hiyo ni kuangusha wanaume. Unafanya kijana anapigana na mwili wake, anaanza kushindana na mwili kanisani. Mtu akiokoka, haijalishi uko aje, unaanza kuvaa mavazi ya kupendeza, mavazi ya kujisitiri. Mbona ukivaa tu nguo inakutosha tu vizuri, haikufinyi? Nini mbaya?
Oh, magnify the Lord, we worship you. Sasa mimi nilikuwa nabaki tu kuangalia, niko Sodoma na Gomora ama ndo niko wapi hapa? Niko Jehanamu ama? Kwa hiyo mpaka tukaanza kuita university, mimi na rafiki yangu tukaanza kuita university ni kama jikoni ya kuzimu. Wanapika tu, wanapakua, wanamwaga jehanamu. Wanapika, wanapakua, wanamwaga jehanamu. Hallelujah. But it is possible to stay with holiness in campus. But it is very tricky. That made me nikiwa campus I had only one friend. Two friend. Nilikuwa tuna marafiki wawili na roommate ndiye alikuwa rafiki yangu sasa. Roommate kwa sababu roommate was saved. Penye utamuona utaniona hapo. Lakini si kuwa na marafiki mimi. Ndo wataworship mpaka wanataka kulia. Oh Lord, oh Lord, we thank you for the. Alafu kitu ambacho pia kimeharibu injili ni nyimbo za Nigeria. Hawa vijana wahuni wahuni na wazinzi hao wa Nigeria wamenyoa mahairstyle ndo wanakuja. We worship. There is something in the spirit. Makakakakaka. Rapapapapa. Shetani anajua mtu mzinzi akikuhubiria anakuambukiza uzinzi. Ndio maana after kuona nyimbo za Nigeria utaanza kuhisi moyoni mwako, nataka kunyoa hairstyle nionekane kama Jimmy the Psalmist, nataka kunyoa nionekane kama Prospers, nataka kunyoa nionekane kama Gusi, ninyoe hairstyle nionekane kama yule mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ni kwa sababu shetani anajua ni njia moja yake ya kuwachafua wa Kristo. Hata kama anaimba you are all that matter, I set room for two, you and I Jesus. So that is a foolish Jesus. Hata ikuwe holiness. Hallelujah. They are worshiping wrongly. Ndio maana wazinzi wakubwa maisha yao yamejaa skendo skendo, na ndio university wanawasikiliza. Oh Lord, oh Lord, oh Lord. Sasa ndio wamenyoa ma hairstyle, nywele iko hapa. Oh Lord. Wengine na ma makeup wako hivi, tunakuinua, nina siri naye Yesu. Kwa hiyo Mungu akiabudiwa kwa njia mbaya hivyo, kwa nini anafanana Mungu wa Ashera? Kwa nini tabia za Baali zinaonekana kwa Yesu? Ni kwa sababu ninyi mmemchafua Yesu mpaka amekimbia kanisa yake amewaachia. Sio kwamba Yesu ni mtu mbaya. Mtu anasema kwamba mimi ni Yeshua, Kristo wa mataifa, mwana wa Mungu, Mungu katika mwili wa pili. Wa kwanza ni Yesu. Yesu sio jina lake, jina lake ni Yeshua. Mtu atapingana, tunamjua Yesu. Sasa wewe, Yesu alizaliwa huko kwenu? Hakuzaliwa huko kwenu. Yesu alizaliwa Nazareti, Galilaya ya Nazareti. Alafu wewe nenda kaulize Galilaya, utaambiwa ni Yeshua. Yesu ni jina la kutunga, ni wazungu, ni sababu za kizungu, na ni mapenzi ya Mungu kulificha jina lake. Maeneo ya dhambi yanatesa, na ndio watu wanaingia huko. We love Jesus. It is a long time we have come together with the Lord. Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo ni uokovu bandia, na ni vibaya kuwa una pretend pretend tu. Mungu ana tabia ya kihuni hivyo. Hapa mbele ambapo tunaenda, msidhani mbona nije nianze tu kuhubiri 2024, mbona nianze tu kuhubiri 2023. Ni kwa sababu gani? Mungu amejua vizuri kabisa dunia mahali inakoenda. Hata huyo Yesu ambaye una mention na mapambo, unamtaja na mapambo na midenge, huyo Yesu hutaruhusiwa kumtaja. Utapewa Mungu mwingine mgeni, Mungu Ashera, na utaabudu by force, kwa sababu hata you don't have the Holy Spirit. Alafu tu mama pastor, tunaitwa mama pastor, tu mama pastor tu kanisani ndio tunakuja. Oh, we worship.
Na ukiona tu mwanamke anasimama madhabahuni kama kwa Ezekiel, kwa Ng'ang'a, oh, we worship you. Oh, Bwana utawale. Tuma mapasta tumesuka, tuna mapambo. Huyo mwanamke anajua sana huyo mwanamume wake ni muongo. Ndio maana huyo mwanamke mnamuona hang'ang'anii utakatifu wa Mungu, anajipodoa tu na ujinga zake, kwa sababu angekuwa anajua mume wake anaabudu Mungu, tabia ya Mungu ingekuwa nyumbani kwao. Hungeona mke wa pasta amesuka nywele ama amejipaka makeup ama amevaa nguo za aibu. Hungemuona akifanya vitu vya aibu. Ungeona mke wa pasta ndiye anang'ang'ania utakatifu kuwaliko, lakini kwa sababu anajua huyo pasta ndani yake hakuna Mungu, ni shetani. Haleluya! Na najua nakera sana makanisa, lakini you can do nothing. I know you will sue me, kwa sababu makuhani ndo walimshtaki Yeshua wa Nazareti. Yesu Kristo makuhani ndo walimuua, sio serikali. Kwa hiyo mimi pia makuhani ndo watanipeleka kotini, si serikali itanishtaki. Na itaanza hivi, kwa sababu mimi najua mbele nakwenda. Huwa nafanya kitu nimejua na nimejua matokeo. God is all knowing. What will happen is this. Waislamu watakuja wanaanza, huyu anamuita Mungu wetu shetani. Itaonekana kama Ukristo unavurugana na Uislamu. Makuhani wataunganika na mashehe kunipinga, wote wataunganika kunipinga, wataenda kotini. Ndio maana unasikia serikali ikisisitiza tuwepo na koti ya kidini. Kwa hiyo utasikia kwamba tuheshimu kila dini. Mimi naongea vibaya kwa dini yoyote ninayojua ni mbaya, bila kujali anayesikia vibaya, kama ni mchawi aniroge, kama ako na pesa aende kotini. Mimi sitawahi kanyaga kotini, sitawahi enda jela. Muda wangu wa kukaa duniani ni mfupi sana, uniruhusu kukaa kwenye jela. Tena sitaki muumini wangu yoyote asumbuliwe. Kwa sababu gani? Ni muda mfupi tu, dunia itawabakia nyie, mtanisahau. Lakini nitakapoondoka ndo mtanitamani. Tungalimsikiliza. Sasa kwa nini wengine mtashika kamba kujinyonga? Lakini maandiko yanasema ya kwamba kifo kitawakimbia. Watakimbia, mtakimbia misikitini. Maandiko yanasema kutakuweko na njaa ya neno. Mtakimbia kwenye misikiti, wengine watatoka kwenye Ukristo wa slimu. Wakwe wenu Waislamu wanakimbia misikitini, wanapata hakuna Mungu huko, ni shetani tu. Wengine wanatoka kwenye Uislamu wanakimbia Ukristo, wanapata pia Yesu hakuna, Yesu hayuko. Mungu mwenye Yesu hayuko kwenye makanisa. Sasa hii Yesu anakaa mbinguni. Anakaa mbinguni, wala hata hayuko kwenye kanisa lenu. That's why you don't speak in tongue. Hamna Roho Mtakatifu. Mtazunguka mkidondokwa na machozi na huzuni. Utatafutako, yani Mungu angenitokeza hata tu kidogo. Mungu hata kutokeza. It is true. Mtazunguka. Biblia inasema mtashaga meno na kuomboleza. Kushaga meno sijui ni kufanyaje. Mtafanya yani na kuomboleza. Haleluya. Biblia inasema mtajaribu, mtatamani kuikimbia dunia. Yaani dunia hii miaka 20 ijayo haitatamanika tena. Kwa hiyo start packing your things. Let us go to heaven. It is true there is a heaven. There is a heaven. Above the sky there is a heaven. There is a mighty city called the city of Jerusalem. Nyumbani kwa watakatifu. Nataka nikusomee kitabu. Shida imekuwa katikati ya Wakristo. Kwa nini nawataka Wakristo sana? Kwa sababu ndio dini nzuri. Waislamu sio dini nzuri. So Mungu. Tuache kudanganyana. Allah si Mungu. Hatumwabudu Muislamu, hatumwabudu Mungu kama Waislamu. Mungu sio mmoja.
Wakristo afadhali wamejaribu kumjua Mungu wa ukweli, lakini wakachanganyikiwa pia. Lakini Waislamu hawana Mungu, hawana Mungu hata kidogo. That is not God. Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 4. Wakamsujudu yule joka kwa sababu alimpa huyo mnyama uwezo wake. Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake na hao wakao mbinguni. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa, lugha na taifa. Haleluya. Huyu ni shetani. Kwa hiyo makanisa siku hizi yamegeuka yanamwabudu yule joka. Yaani mnamkataa tu shetani kwa vinywa vyenu, lakini matendo yenu yanamtukuza shetani. Kama maandiko ambavyo yanasema, watu hawa wako tu karibu nami kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao hii mbali na mimi. Mungu anaangalia matendo, sio maneno. Ndio maana ninyi sasa, ninyi kwa vinywa vyenyu mnasema tunampenda Yesu. Yesu Kristo ndio Mungu. Yesu Kristo ameniokoa. I love Jesus. How? Yeshua ni Mungu. Kwamba anakupenda wapi? Nionyesha anakupenda wapi? Ananipenda. Amenipea siku mpya. I am alive. Nimeamka tena. Kwani yule mlevi ambaye ameamka tena, wewe tofauti yako na yule mlevi ni nini? Si ile tu siku yako ya kukufa haijafika. Lazima uwe na mambo ambayo wenye dhambi hawana. Lazima uwe mtakatifu. Amani, rehema, upendo, matunda ya Roho Mtakatifu yaonekane. Uwe na Roho Mtakatifu. Wanasema namshukuru. Akina Paulo alikuwa anasema kwamba nashukuru Mungu kwa sababu bado nimeamuka nikiwa mtakatifu nilivyolala. Namshukuru Mungu, I'm still alive. Alive in the spirit, not in the flesh. Sasa ninyi mnasema tofauti yenu na wale ambao waliandika Biblia. Biblia haikuandikwa na wewe wala pasta wako. Kwa hiyo pasta wako pia aliisoma tu venye unasoma na uelewi. Na sasa yeye kwa sababu alijidanganya, nataka kumtumikia Mungu, nataka kumtumikia Mungu, nataka kumtumikia Mungu, nataka kumtumikia Mungu. Anasumbua Mungu kila, nataka kumtumikia Mungu, nataka kumtumikia Mungu. Utatumikaje? Mwanadamu hawezi taka kumtumikia Mungu. Ni Mungu anamtumia, sio kutumikia, kutumiwa. Wahubiri wote unawaona hawa wanamtumikia Mungu, hawatumiwi na Mungu. Ndio maana hawana majibu kwa mataifa yao, hawana majibu kwa watu waliowazunguka, hawana majibu kwa wenye dhambi. Mwenye dhambi akikuuliza, unaniambia nitubu, nifanye nini sasa? Kuja kanisani. Kuja kanisani. Kutubu ni kwenda kanisani? No. Nikikuja huko, nikitoka nje ya kanisa, alafu ninywe pombe nirudi ndani, utaona akisema haleluya, tumepata ndugu mpendwa. Na umelewa, tumepata ndugu mpendwa, hakika Yesu anafungua. Na watu wanapiga, hakika Yesu anafungua. Ndugu mpendwa anatoka nje, ndugu mpendwa anatoka nje kunywa pombe, anarudi. Anatoka hapo nyuma anavuta bangi, anavuta bangi, anarudi. Tunashukuru ndugu mpendwa. Kama kweli hizi mikanisa kanisa huko, nilipata mchungaji fulani anauza bangi. Najua wachungaji ambao ni watatu wenye makanisa ni walevi. Mama wa chumba ni wachawi. Watu wanaoongoza vyumba vya maombi ni wachawi. Kwamba muombezi, muombezi. Mimi nishawahi ona hao wapumbavu.
Kwa hiyo watu wanamsujudu yule joka, kwa sababu kama makanisa yanaonyesha tabia ya yule joka ndani yake, sasa Mungu atakuwaje? Yesu Kristo ana tabia mbaya hivi? Wacheni kumdhalilisha Yesu. Yesu ni mtakatifu. Yesu ni mkamilifu. Ana tabia hivi. Ninyi ni watoto wa nani? Watoto wa Mungu. Mungu ni msherati? Mungu ni mzinzi? No. The church must go back to the old genuine gospel. Old Holy Spirit. Biblia hii iliandikwa na Paulo. Uokovu wa Paulo ni tofauti sana na wa kanisa za leo. Wewe unadhani Paulo alivyowaambia Wagalatia, enyi Wagalatia wajinga, nani aliyewaroga? Alafu Paulo angekuona umesuka nywele kanisani, na amewaambia vizuri, sio kwa mapambo na vitu vingine. Angekuona unadhani ungekaa? Na hata Paulo anawaambia watu wale ambao wanasema wanampenda Bwana wetu Yeshua wa Nazareti na wanazikana nguvu zake, msiongee hata nao wala msiwasalimu. Alafu unasema Mungu ni wa neema. Neema ni nini? Neema, neema, neema imefunguliwa. Neema ni nini? Haujui? Neema ni Injili. Neema ya Mungu sinaokoa watu. Nimeokolewa kwa neema ya Mungu. Nimeokolewa kwa neema ya Mungu. Si maandiko anasema hivyo? Nimeokoka kwa neema ya Mungu. Ina maana gani? Nini kinamuokoa mtu duniani hapa? Si ni maandiko, si ni hii Biblia? Hii Biblia ndio inaokoa mtu. Kwa hiyo kama inaokoa, nimeokolewa kwa neema ya Mungu. Neema ya Mungu, nimeokoka kwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Mapenzi ya Mungu ni nini? Mwana wa Adamu akasema, Yesu Kristo akasema ya kwamba siyatendi mapenzi yangu bali ya Baba. Mapenzi ya Baba ni nini? Akasema, amini amini nawaambieni, yeye anisikiaye, yeye ayasikiaye maneno yangu na kuyatii, haingii hukumuni, amepita toka mautini mpaka uzimani. Kuna uzima ndani yake. Kwa hiyo tofauti, Paulo anasema niko hai. Yaani Paulo anasema bado niko mtakatifu, niko hai katika roho. Ninyi mnasema niko hai kwenye kimwili, na unajua tu wewe ni mwenye dhambi. Wahubiri waache kukudanganya. Kuna Mungu wa ukweli, lakini huyo Mungu hana tabia hiyo. Huyo sio Mungu wa ukweli. Ndio maana kweli umebarikiwa, umeenda kwa Ezekiel, umeenda kwa Ng'ang'a, umebarikiwa. Umeenda kwa Aworu, umebarikiwa, lakini una amani hauna? Niliona mtoto mdogo anasema nimesoma Biblia nikawa na amani. Alisema nimesoma Biblia. Kuulizwa unajihisi aje? Wewe ungesema nimebarikiwa, milango yangu imefunguliwa, nimefunguliwa, madhabahu ya familia imevunjwa, prophetic neno la kinabii mtumishi ametoa, madhabahu ya familia imevunjwa, tulikuwa tunakufa tumevunjwa, tulikuwa nini? Nilikuwa kazi yangu, nimepandishwa cheo. Nilikuwa nimepandishwa cheo. Wewe ungesema, lakini yule mtoto alisema amani sana. Anahisi amani sana. Amani sana. Yaani kuna tofauti ya uokovu ni mbili hapa, na moja ni ya uongo. Ndio maana mimi sikumwendea Mungu anibariki, wala kuokoka mtu haokoki kubarikiwa. Sijaokoka ili nipate kazi ninunue magari. Sijaokoka ili kuoa. No, mtu anaokoka kwenda mbinguni.
Ndio maana kuna kiongozi wa serikali Tanzania bado namkumbuka na kuna siku Bwana akijalia nitaweka hayo maneno yake hapa. Anasema haiwezekani wahubiri hawatuambii habari za mbinguni, wanatuambia vitu vingine vya kubarikiwa na kufunguliwa. Nafunguliwa niende wapi? Kwani mimi nilikuwa nimefungwa? Nimefungwa wapi? Wamefungwa in the spirit. Alafu manabii wa uongo huwa wanachukua watu na wanawalipa pesa, alafu wanakuja, mimi nilikuwa mchawi. Ulikuwa mchawi watoka wapi? Nilikuwa natoka kule Kinondoni, mimi mchawi. Ulikuwa unatoka wapi? Mimi ni Mijikenda, mimi nilikuwa mchawi. Sasa mchawi mnafanyaje in the spirit? Sisi tunatembea tunafunga maisha ya watu. Mtu anapata kuteseka ila mtu anapata kuteseka, kumbe tumeshika nyota yake. Umeshika nyota yake. Ndiyo, alafu tunamtupia maswara, tunamtupia mateso, tunamtupia magonjwa. Hakuna kitu kama hicho. Ako kamelipwa. Kwa sababu sasa mchawi atakushuhudiaje kuhusu Mungu? Simtumie tu akili. Ona kwa Ezekiel, niliona kilipu kingine kwamba Ruto amefungwa. Ruto amefungwa in the spirit. Sisi tulikuwa watu wa shetani, wachawi katika kiroho, tumemfunga Ruto. Achukiwe tu na watu, haonekani. Sasa nashangaa, mchawi atanielezaje habari za mbinguni kutumia uchawi wake nielewe mbinguni? Hiyo ndio inafanya nawaambia Katekela sio mtumishi wa Mungu. Haleluya, glory. Ndio maana mnamuona amenyoa denge, mnamuona kuvaa kwake hakuelezi utakatifu. Ndio maana huwa anawashuhudia mambo ambayo hayawasaidii katika wokovu. Hapo ndo shetani alinasa Promova TV akaanza kuingiza nilikuwa mchawi. Sasa mchawi atanielezaje habari za Mungu? Inafaa hata asiongee kanisani. Kwa sababu nani alimwambia akuwe mchawi? Tubu dhambi zako, Mungu akusaidie uende mbinguni. Kama hutaki toka, nenda kuendelea na uchawi wako. Sasa mtu alikuwa mchawi. Mchawi atakuelezaje jinsi ya kuishi maisha matakatifu? Na tayari mchawi mwenyewe ni agent wa shetani. Mchawi anajuana na manabii wa uongo. Ndio maana nabii wa uongo anashika mchawi. Hey, hey, hey. Kumbe mchawi ni kupretend tu kuaibishwa kidogo, alafu atapandishwa vyeo vya kichawi katika roho. Anakubali tu kuaibishwa kidogo, nabii, nimekushika makakakaka. Ni utapeli, vihubiri hubiri, vitapeli, vichafu, vizinzi, vitu vya ovyo. Maisha ya Mungu huwa yanaonekana ndani yako. Unaona ukianza kupenda Biblia, unaona ukianza kuomba, huko unaomba unaomba, hayo ndio maisha ya Mungu. Wanangu, mmepotea. Wanangu, nataka mrudi kwa Injili. Wanangu, ufalme wa mbinguni umefika. Msiangalie ya dunia, ni ya kitambo kidogo. Wanangu, msiwe hivyo. Karibo sai giriasaya. Jitenge na wenye dunia. Jitenge na dunia. Mwanangu, Yesu Kristo hapendi unavyoishi. Hata kama humtaki Yeshua, hata Yesu unayemwabudu haabudiwi hivyo. Hapendi unavyoishi. Yesu Kristo hapendi maisha hayo mwanangu. Yesu Kristo hapendi hivyo. Ndio maana kanisani kwenu mna tu mambo ya ovyo ovyo. Sio kwamba mkiwa na keyboard na kinanda ndio mnamfurahisha Mungu. Ndio mnadengua viuno vichafu vya dhambi kanisani. Ndio mnadengua maumbo yenu kanisani. Wanangu, mnajilaani. Haleluya. Halafu naona kushauri hapa. Kuna kitu ambacho nimekumbuka katika roho. Kijana ambaye hujaoa, ukimwoa mtu ambaye hajaokoka, umemwoa mwanamke wa kigeni. Umenisikia vizuri? Umemwoa mwanamke wa kigeni, Yezebeli, mama wa makahaba.
Umemuoa. Sikiliza hapa, Malaki 2:11. Yuda ametenda kwa hiana na chukizo limetendeka katika Israeli na katika Yerusalemu, maana Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana aupendaye, naye amemwoa binti wa Mungu mgeni. Ukimwoa msichana ambaye anatumia makeup, umeoa binti wa Mungu mgeni, unaishi na Yezebeli. Ukimwoa mwanamume ni mwanamume ambaye amenyoa denge, amechonga ndevu, hamjui Mungu, umeoa binti wa kigeni, umeunajisi utakatifu wa Bwana. Umeoa binti wa kigeni, umeoa Yezebeli mama wa makaba. Maana shetani ako ndani ya nyumba yako. Maana makeup kwa Biblia tunaziona na mwanamke wa shetani, mwanamke Yezebeli wa Baali. Yuda ameunajisi utakatifu wa Bwana, naye amemwoa binti wa Mungu mgeni. Haleluya! Yuda amenajisi utakatifu wa Bwana, amemwoa binti wa Mungu mgeni. Makanisa, ukiona makanisa unaoa mtu ambaye hajaokoka kama jinsi ambavyo umeokoka wewe, umenajisi utakatifu wa Bwana, umemwoa binti wa Mungu mgeni. Ndio maana shetani wanasa wengi katika ndoa. Ndio maana mtu ambaye aliokoka na mtu ambaye alioa mtu ambaye bado hajamchunguza vizuri katika roho vizuri, alioa binti wa Mungu mgeni, anateseka sasa hivi. Ni kuvumilia tu katika koti kanisani, amevaa koti, haleluya, lakini akitoka kanisani kufika tu kwenye mlango wa nyumba, yani anasikia, yani ni uvumilivu tu. Ni kwa sababu umemwoa binti wa Mungu mgeni, umenajisi utakatifu wa Bwana. Mtu akinajisi utakatifu wa Bwana, Bwana humwacha. Ndio maana vijana ambaye bado hamjaoa, kuweni makini sana. Usimuoe mtu kwa sababu uliota ndoto, uliomba siku moja na ukaota sijui huyu ndio mke wako. Hiyo ni mawazo yako. Mke haolewi kwa ndoto. Mke haolewi kwa ndoto. Mungu alimwamsha Adamu kwanza ndiye akampea Hawa. Hakumpea kwa ndoto huko huko huko. Hapana. Usioleka na mtu kwa sababu ya ndoto. Ndio ndoto zinaweza tumika na Mungu kukujuza, lakini angalia vizuri, ana kazi, ana kazi. Mchungaji hapo hapana. Watoto hawatakula mawe, hana kazi no. Lazima. Na hata watu wakubwa, mmemwoa binti wa Mungu mgeni, mmejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu mgeni. Ndio maana bado unanena kwa lugha, lakini dhambi zipo tu, kwa sababu Roho Mtakatifu wa Mungu mgeni umeunajisi utakatifu wa Bwana. Ukiona unanena sana bado una dhambi, inamaanisha nini? Umejazwa na Roho Mtakatifu wa Mungu mgeni, umeunajisi utakatifu wa Bwana. Ukiona unaenda kwa kanisa, lakini ukiangalia tu kanisani utaona watu kuna dhambi za wazi, unaabudu Mungu mgeni, umeunajisi utakatifu wa Bwana, na Bwana bila shaka atakuacha. Dhambi imetendeka katikati ya makanisa, makanisa yanamwabudu Mungu mgeni. Ndio maana huyo Mungu mgeni anakuja na mapambo na dhambi na usherati na uzinzi na kutukana na kuuana na kuabudu uongo na lugha za uongo ndani ya makanisa, kwa sababu Mungu mgeni. Tazama, dhambi imeingia ndani ya Israeli, ndani ya makanisa ya Mungu, dhambi imejaa, nao wamelinajisi jina la Bwana Mungu. Jina la Yesu mmelinajisi. Ndio maana Mungu akaamua nitaabudiwa katika Yeshua wa mbinguni, kwa sababu mmenajisi jina la Yesu.
Let us be honest, my brothers and sisters. Mmenajisi. You need purification and holiness. Mmenajisi. Kwa nini Mungu asimlete mwana wa Adamu wa pili kutumia jina la Yesu Kristo? Ni kwa sababu tayari mmelinajisi. Ndio maana sasa hivi hata baa mtu anasema Yesu Kristo, hakuna matokeo. Kwa sababu gani? Na ako baa. Inafaa mtu akisema Yesu Kristo kwa baa na kuwa bubu. Lakini kwa sababu mmelinajisi, mmelichafua, devil worshiper. Sasa wewe unasema huyu mhubiri ni wa uongo. Huyo mhubiri anaabudu Yesu. Huyo mhubiri anakuambia Yesu anatenda, hata ukiona miujiza yake. Katika jina la Yesu, in the precious blood of Jesus, precious blood of Jesus Christ. Yesu Kristo. Pia wewe Yesu Kristo. Sasa nyinyi wote ni waongo. Mmelinajisi jina la Bwana. Ndio maana makanisa manabii wa uongo ndio wanataja Yesu hata kuwaliko ninyi. Ndio maana Mungu amelikataa. Kasema wacha niwaachie wanadamu na nije kwa jina jipya lipitalo majina yote lililotukuka. Haleluya. Apewe sifa Mwokozi. Amemwoa binti wa Mungu mgeni. Sikiliza, Bwana 12 ya Malaki 2:12. Bwana amemtenga mtu atendaye hayo, yeye aliye macho na yeye ajibuye, amemtenga na hema. Yaani Bwana Mungu amemtenga mtu na hema za Yakobo. Pia amemtenga yeye amtoleaye Bwana wa majeshi dhabihu. Amewatenga makanisa na akaanza makanisa yake. Kwa hiyo Mungu hataki ukora na uongo. Mungu anataka kama amesema, semeni Mungu amesema hivi. Kama hajasema ati mimi ni msemaji wa mbinguni. Msemaji wa mbinguni. Mbingu inasema ujinga ambayo unasema hiyo. Nawahurumia sana, Mungu awabariki. Nanyi hamna makosa. Mbona huwa nawaingilia sana wahubiri na wasambaratisha sana wahubiri? Kisha huwa haleluya. Jifunze na utende. Nashukuru sana. Nimehubiri for 1 hour and something. Bwana abariki sana mahubiri. Ukitenda utanifurahisha sana kuliko ukisikiliza na usitende. Ukitii, you are very good. You are very better. You are better in the spirit. You are better in the spirit. Kama ukiona tu tunda lolote la Roho, jiangalie tu kabla unijue, alafu unijue. Umeona nini? Sikuwa na amani na amani. Yes. That is the type of holiness we want. Nilikuwa sikukuwa hivi, niko hivi. Wewe ndio Mungu. Asanteni sana, mpate kubarikiwa. Neema ya Bwana iwe pamoja nanyi. Amen, amen, amen.